Mtume Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa sana mbele yangu, ila wanipingao ni wengi. Wanaokupinga wewe ile asili ya kwenu. Sasa hivi tumeenda sasa, angalia maisha tu ya kawaida. Mimi huwa unajua hivi vitu vya rohoni hivi vitu vinavyoonekana vinatokana na vitu visivyoonekana. Yaani sawa sawa ukiwa kwenye familia una ndugu labda wanne, wewe umetokea umepata fursa, labda umemiliki smartphone. Wao wana vitochi, lazima wataguna tu. Yaani lazima hatusemi. Tuongei. Mwenzetu si ana. Yaani kuna namna tu wataanza kukudhihaki kwa sababu wewe ni wa kwao, wanaona kabisa haukustahili, tulitakiwa wote tufanane. Kwa utashangaa kama wanaanza kukupinga hivi, kama wanaanza kukuzodoa hivi, kama wataanza kukutenga, wanakuonyesha mwenzetu wewe, mwenzetu siku hizi matawi mengine. Ndivyo kwenye ulimwengu wa roho ilivyo kwenye mizimu ya kwenu. Wao wanakujua ni uzao wao. Labda babu yako alikuwa mtemi, labda alikuwa chifu, au walikuwa ni waganga, walikuwa na ibada zao, walikuwa wana madhabahu zao. Wamewekeza vitu vyao pale. Kuna maneno ambayo wamenuia kuhusu vizazi vyao. Ndio maana kila ukoo una jina. Kila ukoo una nini? Kila ukoo una nini? Kila ukoo una jina lake. Kila mtu ana utawala wake. Kila mtu ana mambo yake. Sasa inapotokea wewe unatamani kupokea yale mambo mageni, kubadilika kutoka kwenye zile asili, wale ndio watakao kupinga wakiwa wa kwanza. Wanasema hapana, kwetu hakunaga watu wa namna hii. Kwetu hakunaga watu wa namna hii. Sisi tunaohudumia watu, unakutana na watoto wa kike, anakuja anakwambia mimi na shida ya kutokuzaa, ila pia hata dada yangu naye pia hajazaa mpaka saizi na umri wake umeenda. Kwa kweli mimi naogopa sana. Na sio dada yangu tu, hata mama yangu mdogo pia naye hana mtoto kabisa. Unaona hicho kitu eh? Maana yake ni madhabahu iko kwenye nini? Kwenye familia. Familia zingine lazima kila mtu apate HIV, unataka ama hutaki. HIV inakupenda. Babu HIV, sijui nani HIV, yule naye HIV, mara mwingine moyo, mara mwingine kifafa. Kuna wengine wanaangukaga vifafa tu. Yaani haijalishi wewe ni mrembo kiasi gani, kile kimkoba cha kwenye ukoo wenu kinakufuata na wewe kifafa. Kifafa kinaangusha familia. Watu wanapoteza maisha. Ndio maana Yesu akaja kwa ajili yetu. Kwa sababu aliona kabisa bila yeye hapo hatuwezi kupita. Ndio maana akaja kwa ajili, na kwa sababu yeye amekuja kwa ajili yetu, lengo lake ni kutuhamisha kwenye ule ufalme. Kuna maelekezo ambayo anatupa namna gani tujiondoe pale. Biblia inasema hivi. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:12-3. Haya ndiyo mambo ambayo Roho wa Mungu alituambia tufanye wakati ambapo sasa tunataka kujivua kwenye hizo roho za ukoo, kwenye hiyo mizimu ya familia, mizimu ya ukoo, au kwenye matambiko yale ya ukoo ambao watu tumetoka. Ndio maana Mungu anapokuja anasema mimi ni Mungu wa baba zako, mimi ni Mungu wa babu zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Maana yake mababu na wale mababu walikuwa wanamcha nani? Mungu. Kwa hiyo ana agano nao. Sasa wewe anayekufuata ni nani? Babu yako Kishinje ambaye hukumuonaga ndio anakufuata ndotoni, mjukuu wangu unaendeleaje? Unajiuliza hivi babu anayenifuataga ndotoni wa nani hata simjui? Babu yako huyo. Chifu mwenyewe huyo. Ndio mtemi mwenyewe huyo. Ndio mwenye uganga mwenyewe huyo. Ambaye anaijua familia yake vizuri sana. Anawajua wajukuu zake vizuri sana. Wengine mnaona familia ambazo mnatoka mnakuwa mnaambiwa mkafanye ibada kwenye makaburi, lazima watu mkafanyie ibada makaburini bwana. Mwende mkapalie makaburi yale bwana, makaburi yanachafuka, marehemu atasala hapo. Watu wanatoka kwenye hizo familia. Kwa hiyo wanaanza kupanga safari kabisa, wanaweka na hela zao. Jamani, mwezi wa 12 mlioko Denmark, mlioko Oman, mlioko Marekani, changeni mwezi wa 12 nyumbani kwa ajili ya kufanya ibada ya wazee wetu. Si mnajua tena hawa wazee tusipowafanyia ibada wanaweza kuanza kuleta balaa humu ndani. Unashangaa tu kaka mkubwa pu, babu kapanda ndani ya kaka mkubwa, charaza bakora wote. Kaburi langu hamuoni lina majani lile. Naanza kukimbizana wajukuu, leta jembe. Watu wako humu wametoka kwenye familia za namna hiyo. Jirani yako hawezi kukusimulia, ila sisi tuna habari zake.
Anasemaje? Kumbukumbu la Torati 12:3 anasema hivi, nanyi zivunjeni madhabahu zao. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu anasema nyinyi zivunjeni nini? Umesikia ameanza kuambia anza kufyeka mikoba yao? Umesikia ameanza kuambia anza kufyeka nyumba zao? Cha kwanza kabisa amesema kavunjeni kwanza nini? Kwa sababu mchawi ukimpiga sasa hivi hapa, kama haujaua madhabahu yake, atarudi ataenda kutafuta nguvu tu. Kama hauja, ndio maana Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali akapumzike. Sio nini nini? Anazunguka ili afanye nini? Anatafuta mahali pa kupumzika. Alafu anasema moyoni mwake nitaru. Nikikuta pamefagiwa pamesafishwa, anaenda anachukua pepo wengine wangapi? Wale pepo anaenda kuwafuata wapi? Si manake anakwenda kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu yake, kwamba yeye kashindwa kazi, anaenda kuokota pepo wengine wangapi? 7 kwenye madhabahu zake, waovu kuliko yeye. Biblia inasema hali ya mtu yule ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Sasa kabla ya mambo yote, Roho wa Mungu anasema zivunjeni kwanza madhabahu zao. Maana yake ile sehemu ambayo wanakwenda kufanya ibada zao pale. Sasa hivi nyinyi wote mmekusanyika, si mmekuja madhabahuni? Nguvu ya Mungu mnaona inawaingia kwa sababu mko wapi? Kwenye madhabahu yenu. Ndio Mungu anasema sasa zile madhabahu zao ndio mnatakiwa mkafanye nini? Mkazivunje kwanza. Zisiwepo. Manake hata ukienda ukampiga yule mchawi, hana pahali anaweza kukimbilia kutafuta msaada. Madhabahu haiko tena. Aha, alafu anasemaje? Hilo ni jambo la kwanza. Pointi ya kwanza unaweza ukaandika. Yamkini unaweza ukamaliza maombi hapa ama ukataka kufanya maombi nyumbani ya kujiondoa kwenye hizo nanili za familia, unaandika kabisa. Pointi ya kwanza ni kuvunja madhabahu. Maana yake ile madhabahu ya ukoo iliyojengwa. Alafu namba 2 anasema zibomoeni nguzo zao. Maana yake zile vitu ambazo wao wanazitegemea. Baba akiwa anafungua watu hapa huwa mnaona, sawa sawa. Yule mtu anapofunguliwa akaona amezidiwa huwa anatafuta msaada. Utaona anaanza kunyoosha nini? Antena zile za kichawi. Maana yake anaanza kutafuta nini? Msaada. Hapa Mungu anasema zivunjeni nini zao? Zile ambazo wanazitegemea. Ndio unaanza na bomoa kabila zenu na kata nanili antena zenu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila antena mnazotumia, kila vioo mnavyotumia na pasua, maana yake unaondoa zile nguzo. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali mahali hapo. Umeelewa sawa sawa eh? Yale majina futa, majina ya mizimu ya familia yale futa. Sijui machifu, sijui watemi, sijui vitu gani, wewe mwenyewe unajua. Futilia mbali. Maana yake unafanya usafi kwenye ulimwengu wa roho ili njia yako iwe nyeupe. Na kuna wengine, kuna vijana nyie, kuna watu wana matatizo huku duniani, msiombe mkasikia. Yaani unakuta ni kijana wa kiume anaishi maisha ya kuteseka. Ila ndoto anazoota anakuwa anaota mzee anamfuata na ndevu nyingi. Anakuwa anamfuata, anamsemesha, anamwambia mimi ni babu yako, lakini yeye hamfahamu. Unaenda kumuuliza baba yako, labda umepewa neema bado baba yako ni mzima, unamwambia mimi kuna babu huwa ananifuata, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Baba naye anapiga hesabu, huyu babu utakuwa ni nani? Maana hata yeye mwenyewe hakumuona. Labda Mungu amekupa neema, babu bado ni mzima. Sasa baba akaulize babu. Akishaanza kumuuliza babu, akianza kupeleleza, anajua kabisa ni baba yake. Ataanza kukwambia yule anaitwa Mzee Muria, alikuwa ndo baba yangu huyo, na stories zinaanzia hapo, ndo alikuwaga ni chifu wa upande fulani. Sasa anakuwa anakutokea, hey, mimi ananifuata. Akija huwa anasema nini? Tayari yule mzee anajiweka tayari, anajua kuna issue. Hey, akija huwa anasema nini? Ah, mimi ananiambia tu yeye ni babu yangu, mimi hata sielewi. Haya, wanaenda mwisho, at the end of the time unaona babu anamwambia mtoto wake, anamwambia sasa hapa ile issue itakuwa inamtaka mtoto. Kwa hiyo inabidi turejee kwenye matambiko ya familia, tuanze kufanya ibada zetu, tutajua baba yangu anataka nini. Tayari wanajikuta wameingia wapi? Kule. Matambiko yanaanza, matambiko yanaanza, ule mzimu unasema kitukuu ndio anatakiwa kuwa mtemi huyo. Hauna hatia, haujawahi Kuanza kuwa mtemi, haujui kuhusu utemi. Wewe mwenyewe ulikuwa unaanza kuwa sharobaro, siku moja unaambiwa utakuwa nani? Baada ya huyo anafuata nani? Kama bado linaishi lile, kwa hiyo linaendelea kula, linaendelea kula, linaendelea kula. Ili lisile lazima lile koba liangamizwe, lisiwepo kabisa. Ndio maana Yesu anasema vunjeni madhabahu zao hizo. Unaweza kujikuta unalaumu watu, unaanza kusingizia watu, kila mtu unamsingizia, huyu labda ndo ananiroga, huyu labda ndo ananiroga. Kumbe uchawi uko kwenu.